Neema imetolewa, na hiyo neema imetolewa kupitia Yesu Kristo. Na Biblia inasema Yesu amekuja duniani na vitu vingapi? Viwili. Amekuja akijaa neema na ukweli, na hiyo neema imetuletea amani na Mungu. Sisi tulikuwa maadui, lakini kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo sasa hivi ni marafiki wa karibu wa Mungu.
Amen.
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 Na halafu hatuna uadui kati yetu, sisi ni wana wa Mungu.
Amen.
Mipaka na kuta zote zimeondolewa kwa sababu ya neema ya Mungu. Na halafu ametupa nini ingine? Tumesema ametupa nguvu. Hatuombe nguvu, tunazo. Kitu unahitaji tu ni kufunuliwa, ni kuwa na macho ambayo yameangaziwa ili ujue nguvu, wingi wa nguvu za Mungu ambazo unazo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna cha kuomba Mungu nitumie nguvu. Mimi siwezi omba hiyo, siwezi omba hiyo maombi. Eti Mungu nitumie nguvu. Niko nazo. Biblia inasema amenipa. Haleluya.
Amen.
Na anasema ametupa ahadi zenye thamani. Tuko nazo. Hiyo ni vitu ambavyo Mungu amefanya. Alafu Biblia inasema kingine ametupa ni tabia yake, ni asili ya Mungu. Tumezaliwa na Mungu, tukawa na asili ya Mungu. Alafu Biblia inasema kwa upande wenu, kwa upande wetu tuongeze. Amen.
Amen.
Hivyo vyote Mungu alivyovitoa hatuvipate kwa njia nyingine, ila tunavipata kupitia imani. Hautasikia nguvu za Mungu ziko zinapita mishipa, hapana, ni kwa imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi hatuko wana wa Mungu kwa sababu tunajisikia. Mimi siwezi sema niko mtoto wa Mungu kwa sababu najisikia ni mtoto wa Mungu. Hapana, kwa sababu nina imani. Haleluya.
Amen.
Alafu anasema tuongeze na sisi vitu ngapi? Saba. Tuongeze wema, tuongeze nini? Ufahamu ama uelewa, maarifa, ujuzi. Tuongeze nini pia?
Kiasi.
Kiasi. Tuongeze nini?
Saburi.
Saburi. Tuongeze nini pia?
Utauwa.
Utauwa. Tuongeze nini?
Upendano wa ndugu.
Upendano wa ndugu, kisha tuweke na upendo. Hivyo vitatoka kwako sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanatwika mzigo wote kwa nani? Kwa Mungu. Wao wanakaa tu, hawajui wao nao wana shughuli. Amen.
Amen.
Alafu tumeona ya kwamba ili ukue kiroho unahitaji mchungaji, unahitaji kiongozi. Kuna mshirika mmoja huko kwenye naisha alikuwa anasema mchungaji mmoja tu ni Yesu. Mchungaji mmoja tu ni Yesu. Kisha nikamwonyesha maandiko ambaye inasema Yesu ni mchungaji mkuu, chini ya Yesu kuna wachungaji wengine. Haleluya.
Amen.
Nikamwonyesha ya kwamba Biblia inasema akawateua wamoja kuwa watu, akasema sawa, unaniambia ukweli. Alafu kuna washirika ambao hata unawaambia ukweli wanasema hata umeniambia ukweli sitakubali. Ukubali usipokubali, unahitaji mtu wa kukuandaa ili ukamilike na ufanye.